Nikaenda kukaa na hustle ya mwenzangu kwa sababu ya William Samoei Ruto.
Ni ukweli.
Na mimi the first round nimeona Ruto one on one, na Ruto akanipoint kidole. Ruto akanipoint kidole asema wewe, nikiwa chini akanipoint, nikajua hapa nisipojipanga nitapangwa.
Utanijua mimi ni nani. Utafinywa.
Tajipanga.
Hey! Dakika kidogo mpira kuisha, kijana mmoja yule alikuwa kwa squad akakuja akaniambia, Okanga, wewe ni kijana kama mwenzangu. Asanteni sana Wakenya. Kwa majina naitwa Nuru, watu wengi wananifahamu. Na leo tumekuwa na dabi kubwa, samaki versus kuku, na tukaona kuku ikawa tamu zaidi, unga ikazidi maji, na ikabidi mashemeji wakubali matokeo. So FC imepiga Gor 2-1. Asante sana kwa kocha FC kuwa na timu mzuri. Na mimi nataka niingie kwa siasa kwa sababu mimi ni shabiki tu wa mpira kidogo, na lazima tuende tuone kwa sababu ni tamu. Jana kwanza kule kwa matanga kulikuwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, na baba, tunashukuru kwa sababu jana ulionyesha ujasiri Nyandarua. Ulifanya Gachagua akakojoa kwa longi, akashikwa na muharo, alienda kwa choo mara tano. Na ulifanya the same same Gachagua karibu apige magoti akikusalimia, kuonyesha kwamba wewe ni simba.
Kweli.
Na wakati uliamuka uliacha kicheko kwa kusema Mheshimiwa William Samoei Ruto, na pia mimi nakushukuru kwa kusema Mheshimiwa William Samoei Ruto. Najua ulikuwa unatarajia ungesema president, lakini ulisema Mheshimiwa William Samoei Ruto. Na Gachagua haukumtambua, ulifanya mzuri. Mudavadi hukumsalimia, ulifanya mzuri sana.
Ni ukweli.
Kwa sababu mtu akileta majivuno, hata wewe muonyeshe wewe ni gwiji na wewe ni simba. Na ulifurahisha wananchi ukasema ya kwamba hapana tishwa, kwani we mimi nani nitishwe? Pana ogopa. Sisi hatuogopi na hatutishwi. Na mimi ninashangaa kwa viongozi wa UDA, badala waende Nyandarua waongelee mambo ya uchumi, wamegeuza matanga kuwa maandamano. Kila wakati mwenye anaamuka, baba sitisha maandamano, baba sitisha maandamano. Dawa ya Ruto ni maandamano.
Ni ukweli.
Ruto asikii.
Ndio.
Dawa yake ni maandamano.
Kichwa ngumu.
Ni ukweli.
Kichwa ngumu, na wewe pia ni kichwa ngumu.
Ukweli.
Na tunaambia Ruto, uliamuka ukasema wewe umepunguza taksi, sijui umefanya nini. Wacha uongo.
Hiyo ni uongo.
Kabisa.
Wacha kudanganya Wakenya. Na uchumi imefinya watu. Mama mwingine anaamuka anasema ya kwamba serikali yenye iko ni ya William Samoei Ruto.
Ni ya kampuni.
Ukiangalia yule mama amechapa, hata hana mbele na nyuma, mashavu imeanguka.
Ni ukweli. Na ni mama mboga.
Hii serikali ya UDA ni serikali ya mapenzi.
Hey!
Hakuna serikali hapa. Wangoje Millicent Omanga huko afungue sava, sijui fulani afanye nini.
Ndio hiyo.
Wanaanza kubishana ati bibi ya fulani ni mzuri, bibi ya fulani si mzuri, Aisha Juma anakaa aje, sijui Ndindi Nyoro anakaa aje, sijui huyu mwenye alikuwa ananunua pensili bairo 5,000, huyu anaitwa governor wa Nyeri, huyu anaitwa Anne Waiguru.
Tunamjua.
Sasa yeye ameanza kuongea corruption, na yeye alikuwa ananunua bairo moja 10,000, bairo ya shilingi 5. Kwa hivyo tunaambia huyo mama awache mchezo.
Kabisa.
Nitaongea hivi, sisi kama Wakenya, sisi kama watu wa Azimio, tutasimama imara, tutasimama na baba mpaka dakika ya mwisho. Na mimi naambia Raila Amolo Odinga, wewe ni kiongozi na nusu.
Mwambie.
Huyu jamaa, huyu senator alijaribu kuunganisha ati Ruto ndio baba wa taifa, haikuingiana.
Yaani maini ya dunia.
Tunajua Kenya baba ni mmoja, na baba ni Raila Amolo
Odinga.
Mama ni Martha Karua.
Raila Amolo Mama wa taifa ni nani?
Odinga.
Martha Karua.
Karua.
Choke.
Kwa hivyo tunasema katika nchi yetu ya Kenya, mahali tumefika tunaumia.
na kila mtu anaumia.
Tunaumia zaidi.
Wanaume hawana kitabu.
Tumekuwa Gikomba, wananchi wa Gikomba wanasema ya kwamba baba itisha maandamano.
Ni ukweli.
Tunataka maandamano.
Leo tumekuwa pale kwa mpira na nikaona Ruto. The first round, mimi Okanga nimekaribishwa kwa jukwaa penye Raila Odinga alikuwa, nikakataa.
Kwa nini?
Nilikataa kwa sababu Ruto amekaa pale,
Na sababu hawezi songa
na ingekuwa aibu kubwa ningeenda pale nisalimie baba niache Ruto.
karibu na Ruto. Ni ukweli.
Walinikaribisha nikakataa, nikaenda kukaa na wananchi kwa sababu Ruto si president wangu.
Ai. Kuli. Ni ukweli.
Hiyo ni ukweli.
Good. Congratulations.
President wetu ni baba.
Nafanya vizuri.
Ningeenda pale pengine maafa ingetokea.
Ay, Jesus Christ.
Walikupangia.
Na mimi nilifanya heshima kubwa, niliheshimu baba. Wakati waliniambia niende nikae pale, nikasema haina haja niende nikae VAT na Ruto ako pale na Raila ako pale, kitaumana,
Ndio.
kitaumana,
Kitaumana.
kingeumana leo. Mimi nimetoka VIP nikaenda kukaa na hustle ya mwenzangu kwa sababu ya William Samoei Ruto.
Ni ukweli.
Na mimi the first round nimeona Ruto one on one, na Ruto akanipoint kidole. Ruto akanipoint kidole asema wewe, nikiwa chini akanipoint, nikajua hapa nisipojipanga nitapangwa.
Utanijua mimi ni nani. Utafinywa.
Utajipanga.
Hey!
Dakika kidogo mpira kuisha, kijana mmoja yule alikuwa kwa squad akakuja akaniambia, Okanga, wewe ni kijana kama mwenzangu, toka hapa mapema,
Siwezi, Okanga usitoke.
toka mapema. Walikuwa wananitafuta na Maurice ameenda.
Okanga can't run.
Kwa hivyo sisi tunasema wale vijana ambao wanatumika kwa hii serikali kwanza kuhangaisha Okanga.
Ndio ukweli. Hey.
Unaweza hangaisha tu Okanga kiakili, kimawazo, mwisho umuue, lakini Okanga hawezi badilisha msimamo.
Lakini ni ukweli.
Okanga bado ni diehard wa Azimio. Okanga bado anatambua Raila Amolo Odinga kama president wake.
Naogopi.
The fifth.
Okanga bado haogopi.
Hatutishwi.
Mimi nataka niambie Ruto, kwa sababu naona umeanza kubembeleza baba namna hii namna hii.
Nunulia pair device.
Mahali baba umesikia baba anakuja mpira, umekuja pale unacheka cheka na yeye namna hii namna hii.
Ready to repair. Connected. Hatutaki wacheke.
Tunataka tuambie baba usisalimie. Hii ndio raundi ya mwisho kusalimia Ruto.
Ni ukweli.
Hii mpira iwe ya mwisho kukaa na Ruto.
Amsalimie moja.
Bado mazungumzo inaendelea, na kama wewe umeamua kutembea na Ruto, tuambie mapema.
Atembee peke yake.
Mimi kama Okanga nitakaa upinzani.
Ni ukweli.
Hii government hatuwezi support.
Hatuwezi.
Government ambayo imefanya maulezi zimepanda. Government imefanya condom zimepanda.
Oh.
Government imefanya unga imepanda.
Kuli.
Government imefanya wasichana hawaweki makeup.
Hallelujah.
Government inatoza ushuru nywele.
Ah!
Government inatoza ushuru makucha.
Hey.
Baba, uende kuungana na Ruto surely.
Hawezi.
Utakuwa unatakia nini wa Kenya?
Hata wivi napanda.
Hatutakubali.
Utakuwa unatakia nini wa Kenya? Kama Raila Amolo Odinga utaungana na hii government, kusema ukweli, utakuwa umesaliti wa Kenya
Tupewe pesa yetu.
Baba hezi.
milioni 40.
Auze Kenya tupewe pesa yetu.
Na nikimalizia, nataka niambie watu wa Central, jana mlionyesha umaarufu kwa kukaribisha baba kule kwa Gachagua. Gachagua alikuwa amepanga magoons, lakini alishangaa baba ni simba kivyake. Wananchi oi!
Oi.
Oi.
Azimio oi!
Oi.
Oi.
Azimio ria!
Ria.
Azimio tibimu!
Hivi.
Ujumbe yangu kwa baba, wacha mazungumzo iendelee, kaa mbali na Ruto.
Kabisa.
Hatutaki.
Ruto ataenda Nigeria, alete dawa Nigeria,
Hey. Hallelujah.
akusalimia kwa mkono, uende handshake.
Hatutaki.
Ruto atapigia msichana wake Nigeria alete dawa, na tunajua Nigeria kuna wachawi mingi.
Ni ukweli.
Sisi hatutaki utembee na Ruto, tembea peke yako.
Kinafueneka.
Msichana wake ameolewa na mganga.
Tumekataa katakata. Mimi kama Okanga nimepinga. Matanga ilikuwa jana na mkawa na Ruto. Ruto akakungojea ukaenda Nyayo Stadium, Ruto akakufata. Leo amesikia unakuja mpira ya Gor, amejileta mwenyewe, hakuna mtu amemuita.
Na hakuna siku Ruto ameshaona dabi. Kwa nini amekuja leo? Hata ndiye amefanya gori kapigwa. Ruto ndiye amekuja na hiyo swara. Ruto hajai kuja mpira ya dabi.
Ajai.
Ajuangi mpira.
Ruto amefanya gori akanyeshewa. Asanteni sana.
Amin.
Wacha naweza ongea.
Wacha.